Wacha niulize, mtu umekuwa governor, umekuwa kwanza mbunge maybe two term, umeenda ukakuwa senator, ukatoroka, umekuwa governor, umemaliza two term kama governor, alafu sasa tena unataka kurudi usimame senator. Nyinyi munaona sisi kwa Kenya kama mnatubeba kama matako zenu. Eh? Wale wa kupiga kura ndio watu wajinga. Kama mtu amekuwa governor anaitwa His or Her Excellency, aende nyumbani. Wakenya ni wengi, kila mtu anataka hiyo position, sio ati ni wewe ulizaliwa Kenya hii. Ati mtu ukuwe governor tena unataka kitu kingine, ukimaliza your 10 years unataka kitu kingine. Kwani mnatubeba aje? Ala, wenye wanapiga kura, nataka kuambia hivi, ukiona mbunge awe MCA, awe senator, governor ama minister, ukimpigia simu achukui simu, mungojee wakati yake wa kutafuta kura, mtume nyumbani. Wengi saa hii hawachukui, wabunge wengi hawachukui masimu za wananchi. Wananchi hapa nje wanalalamika sana. Ukipigia mtu, akipigia mtu simu hawachukui sababu ya kiburi na maringo. Ikifika 2027 unaona wameingia kwa WhatsApp group, alafu baadaye watoroke sababu ya kutafuta, sababu wanatumia Wakenya vibaya. Na nyinyi mwenye kupiga kura ndio wajinga. Ukiona mbunge yako ni mtu achukui simu, huyo ni mang'aa out, weka mtu mwingine hata awe maskini. Ukiona ni minister amepewa ka chance kidogo na analingalinga hapa, mungojee wakati yake, hata yeye ataenda nyumbani. Hivyo ndio hivyo, hakuna kupembelezana. Watu wamekuwa wakora. Ati sasa ukiwa umepata position ya ubunge ama senator, unajiona kama mtu mkubwa, unajiona kama mbinguni, unaona kama umefika. Hapana. Nimesema na anarudia, wa Kenya, uwe ni mlengo ya opposition kwa serikali, kama mtu umeserve two term kama governor, peleka matako yako nyumbani. Hiyo ndio hiyo. Wacha wengine nao wajaribu baadhi. Ala, kwani wewe nyinyi ndio mlizaliwa hii Kenya? Nyoko nyoko. Two term, two term, two term kwa rais, two term kwa Kindiki rafiki yangu. Na 2032 the 60% atakuwa ni Kindiki. Haya COSMO. Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.